Waziri Kivuli wa Katiba na Sheria kupitia ACT Wazalendo, Peter Madeleka, amesema kuwa serikali iliyoko madarakani sasa itafikia kikomo cha uhalali wake mwezi Oktoba mwaka huu, na hivyo Watanzania wana jukumu la kuunda serikali mpya kupitia uchaguzi. Julai 4, 2025, akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika jimbo la Busega mkoani Simiyu, Madeleka amesisitiza umuhimu wa kushiriki uchaguzi kama njia ya demokrasia ya kuleta mabadiliko ya kweli. Ameonya kuwa wito wa kususia uchaguzi una manufaa kwa chama tawala pekee na unadhoofisha juhudi za kidemokrasia za wananchi. Hotuba hiyo imekuja wakati ambapo mjadala kuhusu ushiriki wa vyama vya upinzani katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu ukiendelea kushika kasi. ACT Wazalendo wamesisitiza dhamira yao ya kushiriki kikamilifu ili kuzuia kile wanachokiita utawala wa mabavu bila ridhaa ya wananchi. Viongozi wa ACT Wazalendo wanaendelea na operesheni yao walioita Majimaji katika mikoa mbalimbali kuendeleza msimamo wa chama chao na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi wakati wa uchaguzi. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Sasa kama salamu yetu inavyosema kwamba Oktoba linda kura. Oktoba tunao wajibu mmoja wa kwenda kupiga kura na kulinda kura ili tutakao wachagua waweze kutangazwa kama washindi wa kuja kutuondolea matatizo yetu hapa Busega. Kuna watu wanapita pita huko mtaani wanasema kwamba watazuia uchaguzi na kwamba sisi tunaoshiriki uchaguzi ni wasaliti. Watu hao wapuuzeni. Katika dunia yote hii, licha ya kwamba kuna matatizo mengi kila sehemu, hakuna mahala popote kwenye historia ya dunia ambapo pamewahi kuoneshwa kwamba matatizo huwa yanaondolewa kwa kususia. Wangapi wako tayari kushughulika na wezi watakao kuja kuiba kura? Mikono juu, mikono juu. Asanteni sana. Kura mtakazozipiga na kuzilinda ndio kura ambazo zitatumika kutuletea maendeleo na kutuondolea shida ambazo tunazo katika wilaya yetu hii ya Busega. Nataka niwaambie kitu kimoja, na wale wenzangu ambao wanapita pita kudanganya watu kwamba watazuia uchaguzi. Mlishawahi kuona duniani popote mtu kazuia uchaguzi? Mlishawahi kuona mtu kazuia uchaguzi popote duniani? Mtu anayekuja kuwaambia kwamba atazuia uchaguzi ni tapeli kama walivyo matapeli wengine. Sawa sawa. Sawa sawa. Matatizo hayakimbiwi. Matatizo yanahitaji kupambaniwa ili kuondolewa. Wakoloni walikuwepo hapa katika nchi yetu na walitutawala kwa kutumia sheria mbaya na kandamizi. Hivi Nyerere angesusa kudai uhuru, tungepata uhuru sisi? Nyerere angesusa, tungepata uhuru? Kwa hiyo kumbe Nyerere tunayemsoma kwenye historia na tunayemheshimu kama baba yetu wa taifa letu, ametufundisha kwamba popote pale kunapokuwa kuna sheria za ukandamizaji, ziwe ni sheria za uchaguzi, ziwe ni sheria nyingine zozote zile, hatutakiwi kukimbia. Tunatakiwa kutumia sheria hizo hizo kama ambazo zilivyotungwa na mkoloni wakati ule, kama ambavyo yeye mwenyewe alizitumia sheria zile zile za mkoloni kudai na kupata uhuru. Kwa hiyo nataka niwatie moyo wana Busega kwamba jitokezeni kwa wingi kushiriki kupiga kura tuweze kupata serikali mpya. Serikali tulionayo leo hii inakwenda kumaliza uhalali wake mwezi wa 10. Na itakapomaliza uhalali wake, tunao wajibu wa kutafuta serikali nyingine. Serikali hiyo nyingine tutakayoitafuta tutaipata kwa njia ya uchaguzi. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuambia usishiriki uchaguzi au atazuia uchaguzi au uchaguzi ni usaliti, huyo mtu hakutakii mema wewe na familia yako. Tunaelewana? Tunaelewana? Uchaguzi ni haki yako ya kidemokrasia ambayo inakuhakikishia wewe kupata viongozi unaowataka na ambao unaamini kwa kushirikiana nao watakusaidia kuondoa shida ulizonazo. Tuna shida nyingi hapa. Kuna shida za maji, umeme sio wa uhakika, elimu sio bora, watoto wetu wanakaa chini, wafanyakazi kama ndugu zangu polisi hawa mishahara ni midogo sana wanalipwa, wanafanya kazi kubwa mno. Mimi nilikuwa polisi zamani, Posho ya chakula, ndugu zangu polisi walikuwa wanalipwa shilingi 300,000 miaka 16 iliyopita. Mpaka leo unalipwa shilingi 3,000. Yaani polisi unamuona amesimama hapa analipwa shilingi 10,000 kwa siku. Sasa shilingi 10,000 kwa siku, askari polisi ana mke na watoto watatu, inatosha kununua chakula? Inamtosha kununua chakula? Ndio maana nawaambia polisi, mkituchagua sisi ACT Wazalendo, kwa sababu na nyinyi mtapiga kura, mkituchagua sisi ACT Wazalendo, cha kwanza tutakachokifanya, tutahakikisha kila askari anamiliki gorofa, kila askari anamiliki Land Cruiser, na hiyo itawatia nyie hamasa muweze kutulinda na kutuhakikishia maisha yetu. Leo hii jeshi la polisi linashindwa kuwalinda watu, watu wanapotea kila mahali, watu wanatekwa, watu wanauliwa, kwa sababu polisi wamechoka, hawana vitendea kazi bora vya kisasa, wanalipwa kidogo, wanalala kwenye nyumba za mabati. Tutakuja kuondoa hali hiyo. Kwa hiyo ndugu zetu polisi, tunaposema kwamba tunakwenda kulinda kura mwezi Oktoba, wajibu wa kulinda raia na mali zao, nyie ndio mnapaswa kuwa watu wa kwanza kabisa mstari wa mbele kuongoza zoezi la kulinda kura. Wangapi watashirikiana na polisi kulinda kura? Wanyoshe mikono juu. Nashukuru sana.